Hi guys, your girl Maureen, tena na tena, nashukuru Mungu sana na nimekuja hapa kwa ajili ya wale wasichana mumezaliwa na wazazi, sio wasichana, sisi watoto ambao tumezaliwa na mzazi, watoto ambao mmezaliwa na mzazi, tafadhali tafadhali, ukipata hata kazi ya kuosha choo, jua mahali mzazi wako ako. Ukipata hata kazi ya municipal ni kufanya. Ukipata hata kazi ya municipal, ukipata hata kazi ya kufagia, hata ile tu ya kupata 10 bob kila siku, chukua 2 bob ama 1 bob, jua mahali mzazi yako. Wewe ambao umezaliwa na mzazi, sidhani kama kuna mwenye amezaliwa na jirani. Kama umezaliwa na jirani ni sawa, ni sawa kabisa. Sidhani kama kuna mwenye amezaliwa na jirani. Wewe umezaliwa na mama yako na baba yako, hata kama hawako, it's okay. Lakini tukumbuke wazazi wenye hawana sorry. Kama mimi nilibaki na mama peke yake, na mama yangu ninajua ya kwamba mahali penye niko yeye hako, sababu hana mzee wa kununulia mandazi gorogoro moja, hata sukari, ni mimi. Na mimi nafanya kazi individual, niko mimi kimimi. Tulizaliwa 30, tulizaliwa 40, lakini mimi mahali penye ninaangalia hivyo hivyo, sirudi nyuma kujua kuna ma first born, kuna ma second born, kuna whatever, whatever. Mimi nafanya kazi yangu individual. Nikinunua sukari kuota leo, nitajua kesho inafaa pia kunywa chai. Sitajua kesho kuna mwingine wa kununulia, alafu hiyo kesho ingine mimi ndio nitaongezea. Hapana. Ni mimi kimimi ninajua hizo ni baraka zangu tu mimi nachukua. Kama wewe hufanyi hivyo ama unafanya hivyo basi, well and good. But mimi nafanya kazi yangu hivyo hivyo. Niko na kazi sina, lakini nafaa nijue hata nikienda mjengo, mama yangu yuko anataka kuvaako slippers, kuvaako, Mluya jamani, kuvaa slippers, anataka kukunywako chai, inafaa hata avaeko, si ndio? Nimesikia uchungu sana. Nikuje kwenye njia sasa. Nilikuwa vichaka vichaka hivi hivi hivi, nikuje kwenye njia. Kuna huyu mama analia, na wacheni niwaambie, nitawawekea video, msipite kwa hivi, msipite. Don't pita. Eh? Na kama hujaona hii video, rudi nyuma uone hiyo video kwanza ya vile huyo mama analia. Alafu ndio urudi sasa kwa. Kabla niwaekee hiyo video, tafadhali, tafadhali. Kuna hao waombaji wengine mnaona hata wakisukuma viuno hapo kwa mtandao. Kuna ule amechaguliwa na kuna ule Mungu amechagua tu, huyu ni muombaji na atakuja kuokoa kondoo za Mungu ama watoto wa Mungu ama dunia. Kuna ule ambaye ako kwa kutafuta biashara, kwa kutafuta pesa ya kulisha familia yake. So usiende tu mahali popote sababu wewe unajua unaenda kwa muombaji, kesho atakuvunja na utapata laana zenye hutawahi ona. Ni muombaji wa mbali huko tu wa mbali, lakini atakuachia laana zenye hujai ona. Niende kwa muombaji aniambie mama yangu ni mchawi. Oh, yes, ni mchawi. Si nimekuwa na yeye hivyo hivyo, mbona hajanifanyia uchawi? Haya, nimefika mahali na huyo mchawi, mpaka nimepanda ndege, nimeenda mpaka huko kupepetea huko, nimeenda mpaka kazi. Mbona nimepanda ndege, nimeenda kama mama yangu ni mchawi? Chunguza mara mbili mbili, wacheni waombaji wengine watawapoteza. Yes, sijasema waombaji ni wabaya, lakini ni mambo mangapi? Mawili. Kuna wale ambao walikuja kutafuta pesa kwa ajili ya familia zao, na kuna ule ambaye ameteuliwa na Mungu kwa kufanya kazi kwa kuokoa dunia ama wanadamu ama makondoo za Mungu. Yeah? Tuangalie mara mbili mbili. Kuna huyu mama analia, anasema mtoto wake alienda kwa muombaji akaambiwa yeye ni mchawi.
Sasa vile aliambiwa yeye ni mchawi, mtoto wake akamkataa. Alichukua sister yake akaenda akamjengea, akafanya kila kitu, akafanya vile anataka, hizo vitu zote akafanya, lakini ameacha mama yake sababu ni mchawi. Umeishi na mama yako tangu utoto mpaka umekuwa mkubwa, labda umeoleka ukapata watoto, umezaa watoto, umemletea huyo mama akakalinda watoto, hata kama hujamletea, lakini huyo mama akiwa na wewe hivyo hivyo, umesafiri mpaka ukaenda kufanya kazi mahali popote, bora Gulf, Middle East, umetoka umeenda kufanya kazi ukiwa na huyo mchawi. Mbona aingie akilini jamani, aingie akilini kabisa.